MCL Digital.
Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nakuja watu waliniuliza leo utavaa nguo zako za mitumba au utatia kitu kipya? Mheshimiwa Rais, nimenunua suti mpya leo. Kwa hiyo wale walidhani nitavaa nguo zangu za mitaani leo sikuvaa. Lakini mitumba hii nayo ni sehemu ya mazingira na ni sehemu ambayo inachafua na kuharibu hadhi ya nchi yetu. Vitu vingine lazima tuanze kubadilika. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Mama Samia, Waziri wa Mambo Nchi za Nje Mheshimiwa Kabudi, Chief Secretary Balozi Kijazi, Mheshimiwa vyombo vya ulinzi, mawaziri, viongozi mbalimbali, ndugu kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukaa hapa na kukutana na kujenga taifa letu. Pili, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa imani uliokuwa nayo kwangu, kwa kuona nitaweza kukusaidia kwenye wizara hii ya Muungano na Mazingira, wizara ambayo ni nzito kwa taifa letu na muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nakuja watu waliniuliza leo utavaa nguo zako za mitumba au utatia kitu kipya? Mheshimiwa Rais, nimenunua suti mpya leo. Kwa hiyo wale walidhani nitavaa nguo zangu za mitaani leo sikuvaa. Lakini mitumba hii nayo ni sehemu ya mazingira na ni sehemu ambayo inachafua na kuharibu hadhi ya nchi yetu. Vitu vingine lazima tuanze kubadilika. Mheshimiwa Rais, wizara hii ni ngumu. Tunazo changamoto kwenye wizara, tunazo changamoto kwenye utendaji wa NEMC, tunazo changamoto kwenye manpower za NEMC. Umepiga vita mifuko ya plastiki, umefanikiwa sana Mheshimiwa Rais, hongera sana. Lakini mifuko hii sasa inarudi kwa njia za pembeni, inarudi kwa njia vifunganishi ambavyo ni packages. Sasa watu wanatumia packages kuboresha kufanya ni carrier bags. Sasa hizi carrier bags nazo zinatumika, zinaharibu mazingira kinyume na taratibu za kanuni zilizowekwa na waziri na serikali ambayo waziri wetu ambaye alipita. Kwa mimi naomba watu wa NEMC tuulize, kwa nini substandard vitu hivi viko bado nchini? Kwa nini vitu hivi vinapita kwenye mipaka? Kwa nini vitu hivi viko mitaani havina lebo, na kanuni na sheria zinasema kabisa mfuko wote kifunganishi au mfuko lazima uwe na lebo trademark na jina la yule anayetengeneza. Mheshimiwa Rais, nikuahidi hili tutalifanyia kazi ili kudhibiti na kuhakikisha mazingira yanakuwa salama sasa kwa vizazi vya sasa, vizazi vya kesho na vizazi vya baadaye ambavyo vitakuja baada ya sisi kuondoka. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi kwenye wizara. Wanafanya kazi vizuri na wapongeza, tutaendelea kushirikiana nao ili tuhakikishe taifa hili lina nini. Kama kuna changamoto za vibali, wale wote wawekezaji ambao vibali wametimiza masharti na vigezo vya kisheria hawajapata vibali vao, waje haraka sana kuonana na mamlaka zinazohusika wapate vibali. Tusiwe kikwazo, tusiwe vikwazo wa kuzuia wawekezaji kuendeleza viwanda na kuifanya Tanzania ni nchi yenye uchumi wa kati. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa imani yako kwangu. Uwe na imani kabisa. Umeona utendaji wangu, namna tunavyofanya kazi bungeni, niko firm lakini niko very fair. Kwa hiyo hata huko wizarani urafiki upo, lakini kwenye kazi za umma hatutafanya urafiki. Tukikutana nje ya kazi za umma tutaendelea na urafiki wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante na Mungu akutangulie.
Subscribe MCL Digital.